Habarini za jioni. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Dr. Frederick Sagamiko, msimamizi wa uchaguzi Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Wote mnafahamu kwamba kwa sasa kwa mujibu wa kalenda yetu tupo katika kipindi muhimu sana kinachohusiana na uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka 2024. Tupo katika zoezi la uandikishaji wapiga kura. Ndugu zangu wanahabari, naomba niwakaribishe sana. Tulipanga kuzungumza, lakini lipo jambo ambalo limetufanya tuzungumze leo na sio kesho, na hiyo ni kutokana na taarifa ambazo wote mmeziona zikiwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii zinazoelezea mwenendo wa uandikishaji katika jiji letu la Dodoma. Kwa bahati mbaya sana, taarifa ile imeelezea kuhusu mwenendo mbaya wa uandikishaji, na bahati nzuri miongoni mwenu mlikuwepo katika mkutano ule wa wanahabari uliotolewa na kiongozi wa moja wa chama cha kisiasa ambacho kinashiriki katika zoezi hili, kiongozi wa Chadema. Sasa baada ya kupitia na kusikiliza kwa makini video ile, nilikuja kubaini kwamba tatizo sio mwenendo wa uandikishaji, bali tatizo ni uelewa juu ya kanuni na mwongozo ambao unatumika katika uendeshaji wa shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaita ili niweze kutoa ufafanuzi wa baadhi ya maeneo ambayo sasa sio tu kusaidia kwa yule ambaye ametoa ile taarifa, lakini naamini itaboresha utendaji wetu kazi kwa kipindi hiki, hasa katika kipindi hiki cha uandikishaji, tukifahamu kuwa leo ndio tuko siku ya 4 katika zoezi hili la uandikishaji. Na baada ya mazungumzo yangu mtapata pia fursa ya kupata vitendea kazi, na nyinyi tutawakabidhi kanuni na nyinyi pia tutawakabidhi mwongozo, ili pale inapotokea viongozi mbalimbali wanawaita kwa ajili aidha malalamiko au ufafanuzi, basi na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari mtakuwa na uelewa mkubwa, na ikiwezekana mtaweza kuhoji kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka 2024. Ndugu zangu, kwa kufanya tu rejea na ambavyo nimetangulia kusema, sasa tupo kwa mujibu wa ratiba au kalenda yetu ya uchaguzi, sasa tupo katika kipindi cha uandikishaji, zoezi ambalo litachukua siku 10, ambalo limekwisha anza kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 10 2024, na tunatarajia litakamilika ifikapo tarehe 20 mwezi huu wa 10 2024. Sasa wakati wa zoezi hili, wakati wenyewe wa zoezi la uandikishaji, yapo mambo kadhaa ambayo tunapaswa kwa pamoja kuelewa. Lakini moja ni kwamba wote tunafahamu katika vituo vyetu tunafungua saa 2 na tunafunga saa 12. Lakini pia tunafahamu watu gani ambao wanapaswa kujiandikisha. Tunafahamu kwamba lazima wawe raia wa Tanzania. Umri umewekwa kuanzia miaka 18, hatujali jinsia na mambo mengine, raia wa Tanzania. Lakini kikubwa zaidi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tunaandikisha yule mtu ambaye anaishi kwenye mtaa husika. Ili naomba tufahamu vizuri, kwenye mtaa husika mtu awe mkazi katika eneo lile, huyo ndio ana qualify kuandikwa katika daftari letu la wapiga kura na awe ana akili timamu. Lakini ili kufanya zoezi hili la uandikishaji kuwa la huru na haki, umewekwa utaratibu ambapo vyama vya kisiasa vimeruhusiwa kuweka mawakala katika kila kituo cha uandikishaji. Kwa sisi jiji la Dodoma tunavyo vituo vya uandikishaji 666, na nyinyi mnakumbuka kwamba nchi yetu tuna vyama takriban 19 vyenye usajili wa kudumu, na sisi tunaamini kwamba vyote hivyo vinashiriki katika uchaguzi huu, na tulifuata taratibu zote kuwaarifu vyama kuweza kuweka mawakala kwa wakati huu wa kuandikisha ili kuweza kusaidia kuondoa hiyo minong'ono na mambo mengine yote. Naomba nichukue nafasi hii kuwataarifu kwamba kati ya vyama hivyo nilivyovitaja ni vyama viwili tu vimefanikiwa kuweka mawakala mpaka zoezi letu la uandikishaji linaanza. Vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi ambao wao wamefanikiwa kuweka mawakala 666, kwa maana kwamba katika vituo vyetu 666 Chama cha Mapinduzi kina wakala katika kila kituo. Lakini chama kingine kilichofanikiwa kuweka mawakala ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chadema wamefanikiwa kuweka mawakala 55, na kwa kuwa malalamiko yale yametolewa na viongozi wa Chadema, naomba nitaarifu kwamba wamefanikiwa kuweka mawakala katika kata 6 kati ya kata 41 zilizopo katika jiji letu la Dodoma. Kata hizo ni Kikombo kuna mawakala 9, Nong'ona mawakala 19, Kikuyu Kaskazini mawakala 12, Chamwino mawakala 7, Chihanga mawakala 4 na Mabala mawakala 4, jumla 55. Na kwa bahati mbaya sana hata eneo ambalo limeripotiwa matukio kutokea hakuna mawakala wa Chadema ambao wamewekwa. Lakini ndugu zangu, naomba ni kwenye hili la mawakala niseme jambo moja. Uwakilishi wa chama katika kituo ni kupitia wakala. Kuwa kiongozi wa chama haikupi uhalali wa kuweza kuingia katika kituo cha kujiandikishia na kufanya kile ambacho wewe unataka. Kwa hiyo haimaanishi kuwa kiongozi wa chama umepata kibali cha kutembelea vituo vyote 666 vya kujiandikisha. Sasa wale ambao mlikuwa kwenye ile press, nafikiri mlikuwa mnapata taswira wanaposema kwamba tumetoka kwenye kituo A, tumeenda kwenye kituo B, tumeenda kwenye kituo C. Mimi sitaki kusema kama walivunja kanuni au la, lakini waandishi wa habari, kutokana na hilo nililolieleza, mnaweza mkajua kama kuna kanuni zilivunjwa au hazikuvunjwa. Lakini kwa sababu nimesema kuna changamoto ya elimu, ndio maana nimeomba kuchukua hii nafasi kuweza kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo viongozi wa kisiasa hawajapata kibali sasa cha kwenda mtu mmoja kuwa wakala katika vituo vyote 666. Lakini pia katika vituo hivyo vikatolewa malalamiko juu ya kutokupewa taarifa, na naamini katika maeneo ambayo Chadema wameweka mawakala. Ndugu zangu, naomba niwaeleze kwamba mwongozo wetu na kanuni zetu yameweka haya mambo vizuri sana. Baada ya kumaliza zoezi la uandikishaji tarehe 20, wananchi katika maeneo husika watapata fursa ya kujua nani amejiandikisha. Pale tunaposema daftari la wapiga kura ndiyo litakapowekwa wazi, na zoezi hilo litaanza tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tutabandika na kila mtu atapata fursa ya kuona. Kwa hiyo malalamiko yanayotolewa saa hizi kwamba kuna mamluki wanaandikishwa na wakati Anayezungumza hana hayo mamlaka kisheria kwamba anaweza kulipitia daftari la wapiga kura. Sasa mimi nikiwauliza nyie ndio mtaweza kusema sasa, sijui kama kwanza kuna swali kwamba hilo daftari limepatikanaje, kwa sababu daftari la mpiga kura litawekwa wazi tarehe 21 mwezi wa 10 2024 na litabandikwa, sio siri. Kama kuna mtu anasema kwamba kuna siri, nadhani hapa kuna changamoto kidogo. Sio siri, litabandikwa. Na lengo, kanuni hizo ziko very clear, imetoa fursa ya kukata rufaa. Mwananchi katika eneo husika anaweza akamkatia rufaa mtu kwamba aliyejiorodhesha kwenye daftari hili sio mkazi wa mtaa huu, anakata rufaa. Sasa ukiona kiongozi anatoka kata ya Chamwino anaenda Ipagala anasema kuna mtu kwenye daftari sio mkazi, hivi unaelewaje hapa? Kuna changamoto kidogo. Unawezaje kumtambua mkazi wa eneo ambalo wewe huishi? Hapa kuna mkanganyiko, na tunaomba Wanadodoma tusimame imara katika kipindi hiki. Na mimi kama msimamizi wa uchaguzi nitasimamia kanuni na miongozo ambayo imetolewa kuhakikisha uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2024 unakuwa huru na haki, ili kusiwe na mtu yeyote ambaye anaweza akatoa vitisho na kusababisha watu wasiweze kujitokeza kwenye zoezi hili la uandikishaji. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu Wanadodoma, hakuna mamluki yoyote anayeandikishwa, na kama kuna mtu ana wasiwasi na mtu yoyote aliyojiandikisha, na kwa kuwa kwa wakati huu wa zoezi la kujiandikisha linaloendelea mtu binafsi hana fursa ya kujua mtu mwingine aliyejiandikisha, naomba niwakumbushe kuanzia tarehe 21 mwezi huu, kila mtu katika mtaa wake aende akajiridhishe kama wale waliojiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura ndio wakazi halali katika mtaa husika, na kama atabaini kuna mtu ambaye si halali, sio mkazi katika mtaa husika, basi kanuni zimeelezea wazi kabisa anayo fursa ya kumwekea pingamizi, na ikibainika ni dhahiri sio mkazi au amepoteza sifa nyingine ambazo nilizozitamka hapo awali, basi msimamizi msaidizi katika eneo lile atawajibika kumfuta kutoka kwenye lile daftari. Kwa hiyo kusiwe na mtu na tusitengeneze taharuki. Kanuni hizi hazijatoa fursa yoyote ya kufanya mtu ambaye sio mkazi wa eneo lile au hana sifa zilizoainishwa kikanuni kuwa mpiga kura kuweza kushiriki uchaguzi huo katika eneo tajwa. Kwa hiyo naomba tupuuze jambo hili, na naomba tushiriki katika kutoa elimu kwa wananchi kwamba baada ya zoezi hili, kwanza kwa sasa tuhamasishe watu wazidi kujitokeza kuhakikisha kwamba wanajiandikisha, wanatimiza wajibu wao wa kikanuni ili aweze kupiga kura, lakini kubwa zaidi ili na yeye aweze kugombea kama zile sifa za kuwa mgombea amekizi. Kwa hiyo kwenye kituo hilo naomba nirudie na niweke msisitizo, kwenye kituo nje ya mwandikishaji na wakala wa chama, wapo baadhi ya watu walioruhusiwa kikanuni kama msimamizi wa uchaguzi kuhakikisha anatimiza wajibu wake na kwenda kufanya ukaguzi mwingine, lakini hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuwa kwenye kituo cha kujiandikishia. Na hivyo waliofanya hivyo ambao wamelazimisha kuingia kwenye vituo, tafsiri yake nadhani mnaelewa, wamevunja kanuni zetu. Na kwa hiyo tunatoa rai mambo kama haya yasiweze kurudiwa tena katika eneo letu, hususan jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo Haya ndiyo mambo makubwa niliyotaka kutolea ufafanuzi, na nadhani wananchi watakuwa wameelewa ipasavyo, lakini waombe katika siku hizi tuendelee kujitokeza kujiandikisha. Kabla hujafikiria kwenda kumchagua kiongozi, lazima uwe na sifa za kuchagua, kwa maana ya kupiga kura au kugombea. Lakini nitoe rai pia kwa viongozi wa vyama vya siasa kuto kushiriki katika uvunjifu wa amani katika maeneo yetu ya vituo, na wazingatie kanuni. Na bahati nzuri viongozi wa kisiasa walishagawiwa hizo kanuni. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Niliwaita kwa mambo haya tu ili wananchi waweze kuelewa na kuwatoa hofu. Kikubwa waendelee kujiandikisha, hakuna mtu atakayewapola haki zao. Kwa hiyo niwaombe sana, kwa kuwa nyinyi ni wadau muhimu ambao mnapaswa kwa dhati kuzielewa hizi kanuni. Naomba niwakabidhi kanuni hizi na niwaombe mzisome, lakini pia kanuni hizi zinapatikana kwenye tovuti. Lakini kutokana na tamaduni zetu, naomba niwape nakala ngumu, na pale mtu yoyote atakavyoita press kabla hujaenda, uzipitie kanuni hizi ili kabla hujatoa taarifa yako uweze kujiridhisha kama huyo mtu ameongea kwa mjibu wa kanuni au la. Sije tu mtu akasema mamluki, watu wanaruka mistari, nani ameona daftari? Wakati kanuni sasa haikupi nafasi ya kuona daftari la mpiga kura mpaka tarehe 21 itakavyobandikwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.